Ninapenda kumkaribisha sasa baba yetu, askofu wetu wa EAGT, Dr. Brown Abel Mwakipesile kwa ajili ya kuendelea na shughuli zinazoendelea sasa. Baba, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa siku ya leo njema kabisa. Kwa hiyo Mungu alipanga leo tuwe hapa kwa ajili ya kazi kubwa ambayo amekuwa ikifanya hapa kwa ajili ya watoto wake na mtumishi wake Mchungaji John na baraza lake na wazee wa kanisa, mashemasi na washirika wote. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu tena asifiwe. Amen. Hongereni sana kwa kazi hii ambayo Mungu amewapa moyo wa kuifanya, na leo tuweke jiwe la msingi.
Amen.
Tasoma Biblia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 mpaka 11. Kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake, maana msingi mwingine hakuna mtu awe mwenye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ndiye msingi wa kazi yote ya Mungu. Yeye ndiye mwanzilishi wa kanisa lake Mungu hapa duniani. Kwa hiyo kila kitu ambacho tunakifanya cha Mungu lazima tuangalie msingi au mwongozo. Msingi ni Yesu Kristo. Na jengo limejengwa, linajengwa kwa msingi wa Yesu Kristo. Na sisi tunapofanya, tunafanya tu kama ushahidi wa kile ambacho Yesu amekifanya. Mtume Paulo anasema hakuna mtu mwingine awezaye kuweka msingi katika kanisa la Mungu isipokuwa ule ambao Kristo tayari ameuweka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mchana wa leo tunaenda kuthibitisha kile ambacho Yesu ameshakiweka tayari. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Sijui kama yuko MC anaweza kusoma mwelewe kilichoandikwa hapo. MC kwa hapo.
Amina. Tasoma jiwe hili la msingi la kanisa la EAGT Karmeli Kikuyu Kinyangwa Extension limewekwa na Dr. Brown Abel Mwakipesile, askofu mkuu wa kanisa la EAGT Tanzania, tarehe 14 mwezi wa 10 2023. Amen.